Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa maajabu ya kifo cha mama na biashara ya ukahaba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Nilichojoa mavazi yangu nikapanda kitandani, nilimwambia aende kwa uzuri na utaratibu. Hata hivyo yule mzee hakufika hata katikati ya uwanja, akajitoa. Aliishiwa nguvu ghafla huku akiusaka usingizi chumbani kwangu. Babu, babu, nilimwamsha hadi kwa kumtingisha, lakini hakuamka. Aliposhtuka alikumbana na sauti ya dada Mitoji iliyomtaka aondoke ili chumba changu kibaki wazi kwa matumizi ya wengine. Ni baada ya kugoma kuamka mpaka nilipotoka nje kumfuata Mitoji na kumsimulia. Bwana we, pesa yako imeisha halafu unajenga kibanda. Kwani kwako hapa? Mitoji alimwambia kwa sauti yenye ukali na uzoefu kwa wateja wa aina ya yule babu wanaojifanya mambo yapo kumbe hayapo. Babu alikuwa hajajisitiri kwa nguo yoyote pale kitandani na uso wake ulichoka kwa tabu ya starehe. Mwanga wa taa ulionyesha kumsumbua kwenye macho ya uzee yaliyokosa miwani. Alijiinua akatoka kitandani na kuvaa nguo zake akitanguliza kaptura ya ndani. Baada ya babu kuondoka saa 9 usiku, dada Mitoji alikuja chumbani kwangu akinihesabia kipato cha siku hiyo. Aligotea kwenye shilingi 90,000. Kusema ukweli niliachia tabasamu moyoni, niliamini kazi nimepata japo haikuwa na kibali cha serikali. Tena inalipa kuliko kuuza matunda, kusaidia mamalishe na kufanya kazi za ndani. Akasema sasa hizi pesa zako ziweke, kesho nitakuelekeza cha kufanya. Lakini nyingine utakuwa ukiweka kwa yule mkinga mwenye kibanda cha pesa pale. Au una wazo la kuuza mitumba. Kauli hiyo ilinifanya nicheke. Nikamwambia dada Mitoji sawa naziweka. Akaniuliza umekula lakini Jaki? Nikamjibu bado sijala dada Mitoji. Akasema sasa wewe Jaki mtu aina gani? Wakipita wauza matunda hununui. Wakipita wauza karanga huwaungishi. Kwenye meza ya supu ya pweza sikuoni. Kwenye jiko la wachoma mahindi hufikagi. Wakipita ombaomba huwapi sadaka, kanisani huendi. Unataka kununua basi la Dar hadi Ruvuma au? Nikamwambia nitakula asubuhi dada Mitoji. Haya, ulale sasa. Wateja nao pia wana usingizi, wameenda zao kulala. Ukitoka hovyo tutakuja kukutoa polisi, aliniambia dada Mitoji huku akifunga mlango. Usiku wa siku iliyobaki saa 1 tu kuianza alfajiri, sikuwa nimepata hata lepe la usingizi. Hesabu zangu kichwani zilikuwa nyingi japokuwa zenye kasoro. Nikajisemea kama leo tu 90,000, siku 10 je? 900,000. Mwezi je? 2,700,000. Pamoja na kukosea huko bado niliona kipato ni kikubwa kuliko maelezo. Wiki moja ilikatika toka nianze biashara ya ukahaba. Lakini mwili wangu niliuona una mabadiliko makubwa. Kule kukauka midomo na kupenda kula vyakula vichachu vichachu kulizidi. Safari hii ilinipata na hali ya kuhisi kinyaa. Hata mchana wa siku hiyo nilipokwenda kwa mamalishe kula, nilikichukia chakula kutokana na kumwona mpishi anavovuja jasho. Nikahisi ananuka. Nilijitahidi kupambana na hali ile ambayo sikujua sababu yake. Ikabidi ninywe soda na keki tu. Usiku nilioga na kuvaa vizuri kwa nguo nilizonunua kwa maelezo ya dada Mitoji. Na simu pia alininunulia na kusajiliwa na Mitoji huyo huyo. Pesa nyingine nilizihifadhi kwa kijana mmoja wa Kikinga ambaye alikuwa na kibanda cha pesa. Basi ilikuwa saa 2 usiku. Nilitoka nje kwenda kusimama barabarani kuanza kusubiria wateja nikipiga hesabu kali za maisha ya baadaye.
Kufumba na kufumbua alitokea yule mteja wangu wa kwanza kabisa. Alishuka kwenye pikipiki na kunifuata huku uso wake ukitoa jawabu la kuwepo kwa shari. Hakuonesha kama anasimile. Alinifuata na kunimiminia makofi na mangumi mfululizo tena huku akinitusi matusi ya nguoni. Dah, mjinga sana wewe. Huna akili, hujitambui wala hujijui. Lengo lako ni kuniua, si ndio? Wewe nini? Unampigia nini mtoto wa watu? Dada Mitoji alishindwa kuvumilia, alimvaa, tukaanguka wote chini pu. Yule mteja akasema huyu malaya tu. Yaani, alisisitiza akiwa chini, alijitahidi kutaka kuinuka. Lakini dada Mitoji alimdhibiti huku akimwambia, mimi sinywi pombe bila kula kama wewe. Huwezi kuinuka hapa bila mimi kupenda. Akasema nakwambia nikiinuka na muua. Mshenzi sana huyu, malaya mkubwa. Dada Mitoji alisema unaposema huyu ni malaya tu, kwani ulivyokuja juzi kumchukua ulijua ni mtawa? Makahaba wenzetu nao walimvaa mwanaume huyo na kumshambulia bila kujua sababu. Wapita njia waliingilia kati tafrani ile na hali ya utulivu ikarejea. Lakini ni baada ya fundi Dula kuondoka na pikipiki aliyokuja nayo. Ndipo dada Mitoji akanihoji. Jaki, kwani kuna nini? Si ulimpa akakulipa? Nilimjibu ndiyo dada Mitoji. Niliitikia kwa tabu huku nikilia. Hali yangu ilibadilika ghafla na kuwa mbaya. Nilikuwa nahisi kuishiwa nguvu na kupata kizunguzungu. Kuna wakati nilitokwa na povu kinywani. Ilibidi dada Mitoji anikimbize hospitali ya jirani, ambapo nilifanywa vipimo mbalimbali ili kubaini kama kuna tatizo lingine zaidi ya kipigo. Baada ya nusu saa majibu ya vipimo yalitoka. Ilionekana mbali na kipigo pia nilikuwa mjamzito wa wiki 6. Yaani mwezi mmoja na wiki 2. Aidha niligundulika kuwa na ugonjwa wa kisonono au gonorea kwa lugha ya kitaalamu. Daktari alianza kuongea na mimi huku dada Mitoji akiwepo. Alisema tukiachana na ujauzito twende kwenye kisonono. Kwa mwanamke kisonono huwa kinaanza kujionesha dalili baada ya mwezi mmoja na kuendelea tangu maambukizi awali. Lakini kwa mwanaume baada ya saa 24 tu tayari dalili zote zinakuwa wazi. Akaendelea kusema na dalili hizi kwa mwanaume ni pamoja na kuwashwa sehemu za siri za mbele na kutokwa na vitu kama maziwa ya mgando, alisema daktari. Nilishangaa sana. Ndipo nilipobaini kuwa yule mteja aliyekuja kijiweni kunipiga ni baada ya kuona dalili au maambukizi ya kisonono, ambapo mimi nilikuwa bado sijaona dalili. Dada Mitoji akaniambia, Jaki, hebu sema ukweli kuhusu hiyo mimba, mazingira yake na hilo gonjwa baya. Unajua wewe bado binti mdogo sana. Kwa hiyo usinifiche kitu hata kimoja. Mimi ni dada yako, sema tukusaidie. Nilisema kama nilivyosema kule kijijini kuwa mimi sina mimba kwa sababu sijawahi kuwa na mvulana. Dada Mitoji akadakia, hujawahi kukutana kimwili na mwanaume yoyote hata siku moja Jaki? Nilimwona dokta akitingisha kichwa kukubaliana na swali la dada Mitoji. Nilijibu ndiyo dada Mitoji. Mitoji akasema ina maana mwanaume wa kwanza uliyekutana naye ni yule aliyekuja kuleta ugomvi pale. Nikasema ndiyo. Akasema kwa hiyo Jaki, unataka kuniambia yule aliyekupiga ndiye aliyekutoa usichana wako? Niliwaza kwa muda kisha badala ya kujibu swali nikauliza, kwani mwanamke anaweza kupata mimba hata kwa kubakwa? Yeah, anaweza kupata mimba bila shaka yoyote. Sio mimba tu, anaweza kupata hata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Hayo alijibu dokta. Dada Mitoji akadakia, usiniambie uliwahi kubakwa huko kijijini kwenu Jaki na ukatolewa usichana wako? Ilibidi nimsimulie kwa urefu tukio la kubakwa kijijini wakati nakwenda kuwaita watu niliotumwa na Mama Lydia.
Dokta akaniambia, basi jibu liko hapo. Aliyekubaka ndiye aliyekupa mimba na ndiye aliyekuambukiza kisonono, bahati nzuri huna VVU. Dada Mitoji akaniuliza, unamjua aliyekubaka? Nikasema sikumjua dada Mitoji. Alivaa kitambaa kichwani na miwani ya giza, halafu ilikuwa usiku. Niliwaza mimba nitaipeleka wapi? Nani atanisaidia hata kwa mawazo juu ya ujauzito huu? Je, mtoto wangu atazaliwa salama? Nikiwa wapi? Kijijini au kwenye kazi hii hii ya ukahaba? Mteja gani atataka kwenda kulala na mimi mama Kijacho? Basi daktari alinipa dawa za kutibu kisonono na kuondoa maumivu ya kipigo cha yule mteja. Pia alinishauri kuanza kliniki haraka iwezekanavyo. Basi tuliporudi gesti, dada Mitoji aliniweka kikao akaniambia, Jaki, kama alivyoongea daktari pale hospitali, naamini ulimuelewa vizuri mdogo wangu. Kinachotakiwa sasa ni kukomaa kwa ajili ya mwanao ajaye. Sasa wewe ni mama Kijacho. Usimfikirie kabisa mwanaume aliyekubaka. Kiumbe kilichopo tumboni mwako ni halali, ila baba yake ndiyo haramu. Piga kazi, weka akiba. Wateja wetu wapo vichaa, wapo wenye akili timamu pia. Kikubwa ninachoshauri, weka sana pesa. Mimba ikifikisha miezi 7, ondoka hapa gesti kapange mtaani Jaki. Mungu atakujalia. Na kuahidi mimi nitakuwa pamoja na wewe katika kipindi chote cha ujauzito hadi kujifungua. Najua nitakuwa bado sijaenda India. Nilimjibu, nimekuelewa dada Mitoji. Hata daktari nilimuelewa, mimi niko sawa, namshukuru sana Mungu. Lakini pia nakushukuru wewe dada Mitoji. Umekuwa karibu na mimi mpaka nahisi ni ndugu yangu wa damu. Akasema tuko pamoja Jaki. Usiku baadhi ya makahaba walimuuliza dada Mitoji nini kilitokea mpaka nikapigwa na yule mteja. Akawadanganya akawaambia kwamba yule mteja akili hana. Kapoteza hela toka juzi, wapi sijui huko, anadai aliibiwa na Jaki. Basi nilianza kuishi kwa kujificha nikihofia wateja wengine ambao nilishatembea nao bila kinga kwamba huenda na wao walipata lile gonjwa. Baada ya siku kadhaa ndipo nikaanza tena kupatikana waziwazi. Mimba yangu ilikuwa sasa ilifika hatua ikawa dhahiri nina ujauzito, maana ilifikisha miezi 4. Kijiweni makahaba wenzangu wakanibatiza jina la Mama Kijacho. Wengine walinitania waziwazi. We Jaki, unapataje mimba kwenye ukahaba jamani, umeona wapi kwanza? Yani wewe ukizaa tutamuita mtoto wa kahaba. Maana usitudanganye kwamba unamjua mwanaume aliyekupa mimba. Maneno hayo yalitokana na ukweli kwamba kwa usiku mzima mimi kahaba mmoja niliweza kulala na wanaume kuanzia 2 mpaka 4. Moyoni nilimlaani sana kijana aliyenibaka na kunitoa usichana wangu na ujauzito juu. Ukahaba haikuwa kazi ya staha mbele ya jamii. Nilijua kama sio kubakwa Mama Lydia asingenifukuza nyumbani kwake. Licha ya kuwa na ujauzito sasa nilishakuwa mzoefu wa kazi ya ukahaba sambamba na utoaji huduma yenyewe. Sikuwa nikilalamikia maumivu wala bugdha tofauti na siku za mwanzo mwanzo. Licha ya tumbo langu kututumka, lakini sikuacha kuwepo kijiweni kufanya biashara ya kujiuza. Hapa niwaambie jambo la nyuma kidogo. Dada Mitoji alishanipeleka kwa mganga mmoja wa kienyeji. Nikapewa hirizi ndogo mbili, moja ya mvuto, moja ya kinga. Zilikuwa zikishinda kwenye kipochi changu. Mbaya zaidi, yule mganga aliniambia wazi wazi kwamba kioo chake cha kazi kinaonesha kuondoka kwangu kijijini haikuwa mapenzi yangu, bali ni wivu wa adui mmoja. Yule mganga aliweza hata kuona kwamba vifo vya baba yangu, kaka yangu na mama vilitokana na huyu adui ambaye pia alinipeperusha mimi. Nadhani huyu adui ndiyo yule alikuwa kinifanya nihisi kwamba Kuna mtu ananipuliza tangu nyumbani kijijini hadi Songea mjini. Basi tumbo langu likiwa kubwa kabisa, sio siri tena. Siku hiyo alikuja kijana mmoja akiwa kwenye pikipiki anaendesha, akaniambia, "Vipi mama Kijacho? Chap chap ngapi mida hii?" Yule kijana sikuwahi kutoka naye hata siku moja. Nilimwambia nipe 20. Akasema mimi nina 16 mama Kijacho, hebu nielewe kwa leo tu jamani. Nikamwambia poa twende. Nilipanda boda boda nikiamini tunakwenda guest ya jirani, lakini sivyo. Pikipiki ilikwenda kuegeshwa kwenye makaburi fulani. Nikamwambia, ha, wewe makaburini? Mimi sitaki bwana. Akasema sasa mama Kijacho, nimeshakwambia nina 16. Ukakubali. Unadhani ya guest nitakuwa nayo kweli? Nikamwambia mimi naogopa bwana, sijawahi kujaribu hata siku moja. Ghafla yule kijana alinishika mkono na kunikokota kwa nguvu akidai hatachukua muda mrefu. Katikati ya makaburi hayo kulikuwa na mti. Yule kijana alinilazimisha nichojoe nguo zangu huku na yeye akivua za kwake. Nilimwambia hapana bwana, hapana, staki. Kama hivyo nipe hiyo 16,000 yangu kabisa niishike. Alinitia ngwara nikapiga mwereka. Akanichania nguo hadi ya ndani na kuniingilia kwa nguvu, huku akinionya kutojaribu kupiga kelele. Nilitulia baada ya kugundua mkono mmoja alishika kisu. Alipomaliza akatoka mbio, nikasimama. Kumbe pembeni alisimama mtu mwingine ambaye sikujua alikotokea. Akasema leo hapa na hapa patachimbika. Yule mtu huenda alikuwa teja ambaye aliona pikipiki ikiingia makaburini, ndipo na yeye akatufuata. Alinikaba kwa nguvu akanibaka. Alipomaliza alisimama pale pale, hakukimbia. Akaniambia ondoka haraka sana, ukichelewa na kubaka tena. Nilitembea huku nikilia kwa sababu isingekuwa rahisi niendelee kubaki wakati alishanionya. Nilipita katikati ya makaburi na giza nene nikatokea barabarani. Nilikodi usafiri hadi kambini. Nilianza kulia wakati nakwenda kumgongea dada Mitoji, ambaye alipofungua mlango alishtuka kuniona katika hali ya kuchakaa kila kitu. Nilianguka chini nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nilijikuta nipo hospitali nimelazwa. Na maji ya dripu yalikuwa yakifanya mchuruziko kuingia mwilini mwangu kwa njia ya sindano. Pembeni yangu alisimama dada Mitoji na kahaba mwingine anayejiita Jailo. Waliponiona nimefumbua macho walinisogelea wakanipa pole. Kwani tatizo nini mdogo wangu jamani? Aliniuliza dada Mitoji huku akionekana kukosa raha kabisa. Nilianza kulia upya, wakaniacha nilie kwanza ili kuondoa machungu ndani ya moyo wangu. Nilipotulia nilianza kusimulia kilichonipata usiku. Kuanzia nilipomaliza kununua chipsi kuku na kukutana na mtu mwenye pikipiki na kilichoendelea hadi makaburini. Wenzangu walimwaga machozi ya hasira na mtu aliyenitenda. Baada ya siku mbili niliruhusiwa kutoka hospitali nikiwa salama na kichanga changu tumboni. Mungu alikuwa mwema kwangu. Dada Mitoji ndiye aliyenichukua hospitali na kunirudisha gesti. Basi mimba yangu ilizidi kukua. Sasa ilifikisha miezi 7. Hivyo ilinilazimu nitafute chumba kimoja maeneo ya mbali na kituo changu cha kazi. Nilipata maeneo ya Kimarasuka, chumba kimoja cha uani ambacho kilikuwa kikikosa mpangaji kutokana na kuwa jirani na choo. Baada ya kulipia kodi ya mwaka mmoja, nilinunua godoro, jiko, sufuria, ndoo na vifaa vingine vya jikoni. Mashuka, redio, feni, pasi nilinunua tangu nikiwa kule gesti. Basi nakumbuka ilikuwa Mei 27 ya mwaka huo, usiku niliumwa tumbo. Lilikuwa tumbo la uchungu.
Nilijua ni tumbo la uchungu kwa sababu wakati wa mahudhurio ya kliniki tulifundishwa dalili zote za uchungu, hatua kwa hatua hadi kujifungua. Hivyo nilimpigia simu dada Mitoji nikamsimulia, akaniambia, nakuja na teksi Jaki, jiandae kabisa. Akanichukua hadi hospitali. Nikapata kitanda namba 6. Usiku huo huo nilijifungua mtoto mzuri wa kike akiwa na afya njema kabisa. Muuguzi aliniambia ana kilo 2.9. Nilimpa jina la Siwema. Jina la ukoo alitumia la kwangu. Dada Mitoji aliniuliza, Jaki, kwa nini mtoto unampa jina zito hivyo? Siwema jina gani bwana? Jina limekaa kama dawa ya chango. Mwite Nancy, Nice, Vanessa, Dorin, Maureen au Nandy au Nicole. Lakini nikamwambia jina la Siwema lina maana kwamba binadamu waone hivi hivi lakini sio wema. Namlenga kijana aliyenibaka na yule mama Lydia aliyenifukuza nyumbani kwake usiku. Dada Mitoji alinielewa, kwa hiyo na yeye akalibariki jina la Siwema. Ilibidi nisimamishe biashara ya ukahaba nikimhudumia kichanga changu. Siku moja makahaba wenzangu walifika nyumbani wakiongozwa na dada Mitoji. Walinibebea zawadi mbalimbali, jambo lililonishangaza sana. Walinionesha upendo wa dhati. Wapo walionibebea nepi za mtoto, wengine beseni, wengine minara ya sabuni za kipande na sabuni ya unga kwenye ndoo, wengine mafuta ya kupikia, wengine mafuta ya kichanga, bila kusahau unga wa ujilishe. Ilikuwa furaha nyumbani kwangu mimi mama Siwema. Wenzangu walinitania kuwa mtoto wangu aitwe Karibu Kijiweni, wakimkumbuka yule mteja aliyenifuata kijiweni nikiwa mgeni mgeni kazini na kisha kunipiga. Basi siku moja niliamua tu mimi mwenyewe kuachana na biashara ya ukahaba na kuanza kuuza vitumbua nje ya nyumba niliyokuwa naishi. Kwa sababu hata kijiweni idadi kubwa ya makahaba wenzangu waliondoka kutokana na umri kusonga. Waliobahatika waliolewa pia. Wateja wengi wanataka wasichana wabichi. Dada Mitoji yeye alikwenda nchini India. Kwa hiyo sikuwa na mawasiliano naye. Nataka nimalizie kwa kusema kuwa sikupenda kufanya ukahaba, lakini mazingira au ubaya wa watu nilijikuta na kuwa kahaba. Naipongeza serikali kwa kuendelea kuchukua hatua za makusudi kabisa ili kudhibiti ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji wa watoto wadogo. Lakini pia naiomba serikali iwasaidie wasichana wanaojiuza kwa sababu wengi wanatoka kwenye changamoto zilizo nje ya uwezo wao na kujikuta wakifanya biashara hiyo haramu ambayo hata wao wenyewe hawaipendi. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.